E bana, mambo vipi ndugu mpenzi mtazamaji na wewe mwanafamilia wa Hatua TV, hujambo na karibu tena katika mwendelezo wa ulimwengu wa matukio, habari na burudani kwa ujumla. Sasa kama ilivyokuwa ada, leo tumekusogezea habari moja muhimu sana juu ya Harmonize ambaye ameamua kuvunja ukimya na kutangaza kuja na balaa zito sana kabla ya kuachia album yake. Ikumbukwe kwamba aliahidi kabla ya mwezi wa sita kuisha basi ataachia album. Sasa kabla hajaachia album, katangaza kuja na balaa zito ambalo WCB inabidi wajishike na linawagusa moja kwa moja. Hili balaa linaenda moja kwa moja kwa kambi ya WCB kwa sababu ndio mahasimu wake wakubwa. Harmonize kasema amechoshwa na vitu vinavyoendelea WCB, hivyo anakuja na balaa zito sana ambalo litawahusu wao moja kwa moja. Ni balaa gani hilo ambalo Harmonize katangaza kuja nalo? Nikusii tu usiende mbali na YouTube channel yako. Kama bado hujasubscribe katika YouTube channel hii, basi bonyeza maandishi mekundu yaliyoandikwa subscribe, kisha kengele itakayokujia hapo, utakuwa umesha turn on notification, yaani kuruhusu kupata taarifa ya kila video tutakayoipandisha hewani. Lakini kwa kushare, kulike na kucomment utakuwa umetisha kinoma noma. Anyway, ngoja leo nikurudishe sasa kwenye topic ambayo tunaizungumzia leo. Harmonize, unajua hivi karibuni ametoa nyimbo mfululizo ambazo upande wa pili kama wamemtupia dongo hivi. Alitoa nyimbo ambazo ni za kusifia utawala uliopo, ya nikizungumzia kwenye mambo ya kisiasa zaidi. Kamzungumzia mama, kaachia ngoma mbili mfululizo. Moja ameshirikiana na wasanii wote wa Konde Gang, na baadhi ya wasanii wa Konde Gang akiwemo Awilo Longomba pamoja na H Baba ambaye amemshirikisha kwenye Attitude Remix, huku akiita Kazi Iendelee, ambayo katika hiyo nyimbo akamsifia sana mama na akazungumza ni namna gani amepata nguvu mara baada ya kuondokewa na rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania awamu ya tano hayati Dr. John Pombe Joseph Magufuli, kwamba bado uwepo wa mama unamtia imani na ana imani na mama. Lakini pia alitoa mfululizo nyimbo mbili kwa siku moja, huku nyingine akiita Tuvushe. Hapa alienda direct kabisa akimzungumzia pia mama kwamba namna gani ana imani na utendaji wake, lakini pia kama kijana wa CCM hana hofu na mwenendo wa serikali ya awamu ya sita. Sasa jana katika Insta story yake kaandika maneno ambayo yana ukakasi of course, na kaamua kutangaza balaa ambalo kiuhalisia linawagusa upande wake wa pili moja kwa moja. Maana ikumbukwe Rayvanny na baadhi ya wasanii wa WCB walivyoperform Dodoma katika jukwaa ambalo mama alikuwa anazungumza na vijana, walipewa zawadi za bahasha. Sasa wakatamba mtaani kwamba Harmonize katoa ngoma mbili zote, lakini hakuna chochote ambacho mama kamzungumzia. Sasa katika kuwajibu hilo ametangaza kuja na ngoma mbili kali kabla ya album. Amesema anakuja na balaa la ngoma mbili kali. Anasema akiandika kwenye Insta story yake kwamba take you to the club again, I'm going to release a two club bangers before my album. Kwamba saizi ana mpango wa kuwarudisha tena klabu wale mashabiki zake. Ana mpango wa kuachia ngoma mbili kali kabla ya album. Hizo ngoma kama alivyojaribu kuzungumza yeye mwenyewe, ina maana ni ngoma ambazo zitakuwa ni za mahadhi ya club sana, club benga ambazo zitakuwa zinamuhusu Harmonize moja kwa moja. Na ikumbukwe tu kwamba tayari alishatoa jina la album ambayo itaachiwa kama alivyoahidi yeye kabla mwezi wa sita kuisha. Tusubiri tuone kabla mwezi wa sita hujaisha nini atakachoachia Harmonize, na je, albamu hiyo itakuwa na ubora kuzidi Afro East au atafanya kitu gani ndani ya hiyo album mpya? Of course kwa maandalizi alivyokuwa makubwa, yeye mwenyewe alivyoizungumzia, anasema ni album nzuri kubwa ambayo pia inaweza ikawa nje ya expectation ya watu wengi, kwa sababu wengi wanahisi anaweza akaporomoka. Na kuna kipindi alijaribu kuzungumza kwamba saizi kwenye album anayokuja nayo ana mpango wa kuja na album ya nyimbo za Kiingereza tupu, kwa sababu ana aim kwenda internationally. Soko lake ambalo analitafuta ni la kimataifa zaidi, so huwa hategemei ama hajikiti zaidi katika kufanya muziki ambao utalenga soko la ndani. Lakini Ishu kubwa ambayo mashabiki wengi wameizungumzia katika comments mara baada ya hiyo Insta story zake, ni wengi wanazungumzia kwamba aliahidi kabla mwezi haujaisha, saizi tena unakuja kutuambia unaachia nyimbo mbili, why usiachie album? Lakini wengine wanaenda mbali kwamba inaonyesha ni namna gani jamaa ana stock ya kutosha, kwa hata akiachia hizo nyimbo mbili bado haiwezi kuathiri album. Maana wengine wanasema katika album yake mpya hakuna wimbo wowote ambao umetoka tayari utakuwepo kwenye album. Yeye bado hajazungumza kama kuna exclusive yeyote kuhusiana na hiyo album, mbali na kutuambia kwamba anakuja na Club Bang mbili kali ambazo ataziachia. Nini maoni yako juu ya Harmonize kutangaza uwepo ama ujio wa hizo Club Bangs? Lakini unahisi tutarajie album ya namna gani itakayoweza kuifunika Afro East kwa ubora, au ni album ambayo itatoka kwa pressure kwa sababu upande wa pili pia wanaandaa album? Acha comment yako hapo chini nasi tutajibu kila comment utakayoiacha. Kumbuka kushare, kulike na kusubscribe. Mpaka muda na wakati mwingine, nikutakie ufuatiliaji na utazamaji mwema wa Hatua TV. Hatua TV, with you everywhere.